Hey, hey, mambo vipi? It's me, your one and only Madam Etta. Nasikia leo nimekuletea new computer trick. Nitakuelekeza namna gani una create complex formula kwenye Microsoft Excel. First of all, you need to understand that a complex formula ni ile formula ambayo ime contain more than one operation. Yani calculation yake inatumia more than one step. Kwa mfano, unaweza ukakuta formula kwenye Microsoft Excel, I mean kwenye spreadsheet yako, imecontain jumlisha, imecontain kugawanya, imecontain exponent, imecontain kutoa. So kuna namna ambavyo Microsoft Excel ina solve formula au ina solve calculation ya namna hiyo kwa kufuata certain steps, so tunaziita order of operation. Niwarudishe darasani kidogo, bila shaka mnakumbuka hesabu za magazi joto. Kwa wale ambao wamesoma English medium or for secondary schools tunaziita BODMAS. Basi hata Microsoft Excel na yenyewe ina formula ambayo kwa kifupi tunaita PEMDAS. Herufi P ikiwa imemaanisha parenthesis, E exponent, M multiply, D divide, A add and S subtract. Hii inamaanisha kuwa unapoandika formula kwenye cell, Microsoft Excel itaanza kucalculate formula ambazo zipo kwenye mabano. Then itafuata kama formula yako imeinclude exponent, itaanza kucalculate formula yenye exponent, itafuata formula yenye division or multiplication, then itafuata formula yenye addition and subtraction. Ila kuna kitu kikubwa pia unatakiwa uzingatie unapotumia PEMDAS. Tujifunze kwa mfano ili tuende pamoja, na hivi ndivyo Microsoft Excel ina calculate formula yako. Kitu cha kwanza kabisa itafungua mabano ambayo ni parenthesis. Kitu cha pili ni itadili na exponent. Kwa kuwa sisi kwenye formula yetu exponent hatuna, basi tutaenda kwenye multiplication or division. Sasa hapa kwenye multiplication or division, Microsoft Excel ina rule mojawapo ambayo inasema kwamba katika formula yoyote inaanza kucalculate from left to right. Haijalishi kwamba let's say kuzidisha, operation ya kuzidisha iko mara mbili, imetokea kwenye formula moja. So sisi tutaanza kudeal na operation ya kuzidisha ambayo iko left, then tutaenda right. Or in case division na multiplication zimetokea pamoja. So sisi tunachokifanya tunaangalia ipi iko left ndio tunaanza kufanya nayo kazi. So in this case tutaanza kudivide then tuta multiply. I'm sorry, hapa hatuta multiply tena kwa sababu hamna tena operation ya kumultiply. Ile iliyokuwepo tuliiua wakati tunafungua mabano. Operation inayofuata ni addition or subtraction. Kwa hiyo kwa kufuata sheria ya PEDMAS inavyosema, inaanza kufanya operation from left to right. So tutaanza na addition then tutafuata subtraction. I mean in case subtraction ingekuwa left then addition right, tungeanza na subtraction then addition. Kwa kuwa addition yetu iko left then subtraction iko right, tutaanza na addition, tutamalizia na subtraction. So hilo ndio jibu letu. Hata tukiweka hii formula kwenye cell, I mean kwenye Excel, jibu litakuja ni 20. So I'm going to show you namna gani tunaandika hii formula kwenye Excel uone majibu atakayotupa. Zingatia, unapoandika formula kwenye cell hakikisha unaanza na equal sign. Usipoiandika Excel haitakupa majibu. Kitu kingine cha kuzingatia unapoandika formula yako kwenye Excel, kwa mfano kama kuna sehemu ya formula yako ambayo unatamani Excel i-calculate kwanza kabla ya kufanya calculation nyingine, hakikisha hiyo sehemu ya formula unaiwekea mabano. Unakuwa umeicommand Excel kuanza kufungua mabano kuicalculate first, then ifuate steps nyingine kulingana na order of operation. Sasa naenda kuelekeza namna gani tuna create complex formula kulingana na data ambazo zipo kwenye worksheet yetu au kwenye workbook yetu. Tunachotakiwa kuifanya, tunatakiwa tuifill hiyo D6 kwa formula ambayo utachukua D3 na D mpaka D5 utazijumlisha kwa pamoja, then uta times, I mean utazidisha na tax rate ambayo ni 0.5. So hiyo formula tunatakiwa tuiandike hapo kwenye D6 ambapo ni kipengele cha tax. Kumbuka kwanza na equal sign, andika D3 plus D4 plus D5, then zidisha na tax rate ambayo ni 0.5. Ili kuhakikisha tunapata jibu sahihi, kumbuka kurejea ile formula yetu inaongelea order of operation PEMDAS. Je, hapo tuna operation mbili, kuna kujumlisha na kuzidisha. Je, kwenye order of operation inatangulia nini? Kulingana na order of operation inatangulia kuzidisha then tunajumlisha. Sasa tukisema tutangulie kuzidisha then tujumlishe, hatutopata jibu sahihi kwenye formula yetu. Na jibu inayotakiwa hapa nitakuwa tujumlishe kuanzia cell D3 mpaka D5. Sasa tukisema tuandike hivyo hivyo, ina maana jibu litakuwa sio sahihi. So tutakachokifanya, tutaweka mabano ku command Excel ianze kufanyia kazi part ipi ya formula, then itoe majibu. Baada ya kuweka mabano, then bonyeza enter na jibu lako litakuja kama hivi. Unaweza ukajaza hiyo cell D7 kwa kujumlisha kuanzia cell D3 mpaka D6. Kwa sababu hapa tunajumlisha peke yake, ina maana hii ni simple formula. Ime contain only one operation. So hapo uta type As usual, anza na alama ya sawasawa. D3 jumlisha D4 jumlisha D5 jumlisha D6. Bonyeza enter, utapata value ya D7. Na hivi ndivyo ambavyo tuna create complex formula na jinsi Microsoft Excel inaicalculate hiyo formula. So ili uweze kupata majibu sahihi, hakikisha unafuata order of operation unapoandika formula kwenye seli yako. Kama bado hujasubscribe channel yangu, please subscribe uwe wa kwanza kupata computer tips and trick, like, comment, save and share. Vile vile unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama madam_eta au woodprint_tz au Woodprint Computer Learning Hub. Thank you for watching, guys.